Alivyosema ndani ya Qur'an, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Walipoambiwa acheni kufanya ubaya au machafu, wao waligeuka na kuambia haya ndio mambo ya kisasa na ndio yanayotuletea maendeleo. Inna lillahi. Kwa hivyo kuamini hakuna Mungu walidhani ni dhana au idea za kisasa. Wakatokea philosophers, wanafalsafa huko akina Immanuel Kant na wengineo, na wale wa zamani akina Socrates, akina Aristotle, akina Plato na wengineo. Baadhi yao hawa wanafalsafa walifundisha hakuna Mungu bali ulimwengu umejitengeneza wenyewe, na wengine wakisema la, huu ulimwengu hauna mwanzo wala hauna mwisho. Yani wanadamu waliukuta na watauacha, hautakuwa na mabadiliko ya aina yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alimsifu Bwana Mtume Muhammad, sema la ilaha illa Allah, pale aliposema ya ayuha nabii inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira wa daiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Mtume alisifiwa na Mungu akiambiwa, wewe nabii, tumekutuma wewe ukawe ni shahidi kwa ulimwengu na mtu wa bishara kwa ulimwengu na mwenye kuonya ulimwengu, na wewe uwalinganie watu. Hebu nataka nikuambie jambo moja kabla ya kumalizia aya hii. Semeni inshallah. Wote tuliokaa hapa ni sababu ya maneno yaliyotoka kinywani kwa Bwana Mtume Muhammadin. Na maneno haya manabii wengi walitamani wawe na nguvu kama mtume, lakini hawakuweza. Sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa wakati anapewa utume alimwambia Allah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Alimwomba Mungu dua akimwambia Allah, nikunjulie kifua changu, niondolee fundo katika ulimi wangu, nifanyie wepesi katika kazi yangu. Walakini waliomwamini kwa historia ni kama watu 144,000. Sema la ilaha illallah. Mtume Muhammad alivyokuja, Mwenyezi Mungu hakusubiria yeye aombwe na mtume kama alivyoombwa na Musa, bali Mungu mwenyewe akasema, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anka dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Haya maneno yanafanana na yale aliyoomba Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Tofauti yake Mungu mwenyewe hapa alimfanyia mtume, wakati kule Musa alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illallah. Leo duniani kote watu wanaoitwa wafuasi wa Mtume Muhammad wako karibia bilioni 1 na milioni 800. Na hawa wote sababu yake ni kinywa cha Mtume Muhammadin. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Wakati huo kuna dini ambazo zilikuwepo duniani kama Ubudha, Uhindu, Confucius, Taoism na nyinginezo zimekuwepo kabla ya ujio wa Mtume Muhammad, nyingine zaidi ya miaka 2000, nyingine zaidi ya miaka 3000, na kama Uhindu miaka 4000 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad ulikuweko duniani. Lakini mtume aliyekuja miaka elfu kadhaa mbeleni amepata wafuasi wengi sana kuliko wale watu waliokuweko mwanzo wakifanya kazi hii. Sema la ilaha illallah. Karne ya 20 ilipoingia, watu walijaribu kuleta maneno ya kejeli.
Wakasema karne hii itawafeva wanasayansi na watu wa dini watakuwa hawana nafasi, kwa sababu dini ni kauli na maneno ya watu wa kale, sayansi ni tafiti na kauli zilizofanyiwa utafiti na watu wa leo kwa kupitia vyombo vya anga, vyombo vya kimaabara na vyombo vya kidaktari. Watu walivyodhani hivyo, hapa tunaongelea mataifa makubwa kama Marekani, mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza na Urusi. Hawa ndio wanaojadili haya mambo, ukiacha mbali huko kwetu Afrika, la tunaongelea huko. Sema la ilaha illallah. Baadhi ya watu wa Ulaya wakajaribu kuyasoma maneno aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, na wengi wao wakaconfess, wakaamini na kukiri kwamba hakuna dini ambayo inastahiki kufuatwa na watu katika karne hii ya 21 inayotazamwa karne ya maendeleo ya sayansi na teknolojia zaidi ya dini aliyoitangaza Mtume Muhammad. Mnamuitikia mtume kwa kiwango kidogo zaidi ya dini aliyokuja nayo Mtume Muhammadin. Kwa nini hao watu wamekiri hivi? Nitakupeni sababu zao ndogo kidogo, semeni inshallah. Mfano, kuna mwanasayansi mmoja aliyeitwa Maurice Bucaille. Huyu alitokea Ufaransa. Na kuna mwanasayansi mwingine aliyeitwa Profesa Keith Moore, alitokea katika ardhi au nchi ya Canada. Sema la ilaha illallah. Profesa au Dr. Maurice Bucaille aliandika kitabu kwa lugha ya Kifaransa. Nitakinukuu kidogo kitabu, semeni inshallah. Nataka nichukue muda mdogo, nisichukue muda wenu mwingi. Tusemeni inshallah. Kile kitabu kwa lugha ya Kifaransa kimeandikwa La Bible, le Coran, la Science. Maana yake kwenye Kiingereza, the Bible, the Quran and the science, or and science. Kitabu hiki, huyu profesa alikuwa ni Mkristo. Tuelewana jamani? Akasema hivi, hii Qur'ani ina maajabu gani? Hebu kunja ngumi kidogo, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena, kohoa tena. Takbir! Sijasikia, kunja ngumi tena. Alafu wewe uliyekaa na mke mwenza, tafadhali sije ukamtandika ukamwambia shehe ndio kanielekeza. Mimi sijakwambia umtandike mwenza hapa, maana visasi hivi visije vikalipizwa hapo uwanjani. Kunja ngumi vizuri, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Naona gari nyingine iliyokuwa inasubiriwa kuingia uwanjani imeingia. Semeni alhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haya, inshallah mimi nimalizie. Tusemeni inshallah. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, nikienda kwa haraka, turejesheni usikivu. Semeni inshallah. Profesa Maurice Bucaille alitoa statement ndogo sana akisifia maneno aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Hayo maneno sitayanukuu kwa sababu ya muda, lakini yeye aliona lini? Miongoni mwa mambo aliyoelezea ni jinsi Qur'ani inavyoongelea mambo ya ajabu, kama vile majini walivyoisikia Qur'ani wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba. Nitakupeni ajabu moja tu la Qur'ani, tusemeni inshallah. Mvua huku ni wakulima jamani, ni kweli si kweli? Wangapi wanaombea mvua zinyeshe walime? Mkono juu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akupeni mvua yenye baraka. Sasa sikiliza nikwambieni mvua kidogo hapa. Semeni inshallah. Mvua imetajwa ndani ya Qur'an, lakini ajabu yake ni kuwa ilipotajwa ndani ya Qur'ani ni tofauti na vitabu vya dini vyote vilivyopata kutokea hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameeleza mvua ndani ya Qur'ani kwa mpangilio ule ule ambao baadaye mamiaka mamia walikuja wanadamu wakafanya research wakakubali haya maneno aliyosema Mungu ndivyo tunavyoyaona katika taaluma zetu. Mfano, nikupeni mfano, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu anapotuelezea mvua anatuambia maji yanayopatikana kutokea kwenye mvua yote yanatokea hapa ardhini. Nataka nikuulizeni swali, semeni inshallah. Maji ya mvua mkiyaona yanatokea wapi? Juu, eh? Sasa Mungu anasema huko mbinguni hakuna maji. Maji yote ya mvua yanatokea hapa ardhini. Hapa mashehe wamekaa kimya, wanataka kusikiliza sasa aya gani inayosema maji ya mvua ni hapa hapa, na hayo tunayaona huko juu yanatoka wapi? Sema la ilaha illallah. Nikimaliza kipengele hiki naenda kukaa, tuseme ni inshallah. Kwa mujibu wa Qur'ani na wafasiri waliofasiri aya mbalimbali wameelewa matamshi ya Qur'ani pale Qur'ani ilipoeleza kwamba maji ya mvua yanatokana na mzunguko, na chanzo cha huo mzunguko ni kutokea kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye mabwawa na vyanzo mbalimbali. Maji yale yanachukuliwa kwenda mbinguni au angani, kiwango cha kilomita 14 kutoka uso wa dunia. Halafu baada ya hapo maji hayo yanakwenda kuwekwa kwenye mawingu madogo madogo, halafu mawingu yale yanaambatanishwa na kuwa mawingu makubwa. Yale mawingu madogo yanayoonekana madogo sana, yanakadiriwa kila wingu moja lina uwezo wa kubeba tani 300,000 za maji, sawa na lita milioni 30 za maji. Sema la ilaha illallah. Na wingu hilo linasogea na kuambatana na wingu lingine na lingine, kisha mawingu yale yanaungana na kuwa mawingu makubwa. Halafu Mungu huleta upepo na kuyasukuma mpaka mji aliyopanga mvua ikanyeshe. Akishafika pale au yakishafika pale, kwa uongozi maalum wa malaika, mawingu yale yanatandazwa katika anga. Kisha baada ya kutandazwa, Mwenyezi Mungu, kwa sababu jua linawaka, anaanza kuhiti yale mawingu yaanze kupata joto, kwa sababu ndani ya mawingu yako maji, lakini maji yale yameganda, ni mfumo wa mabarafu. Sasa ili yaweze kunyesha kama mvua, lazima kwanza maji yale yayeyushwe. Kwa hivyo lazima kutokee joto kali, na joto lile likitokea, mawingu yale yataanza kumomonyoka mabarafu yake, na baada ya hapo Mvua inanyesha hapa duniani, lakini kabla sijakuambia mvua inaonyesha, kwa mwaka mmoja makadirio yaliyofanywa yasiyo ya uhakika lakini yanayokaribiana na taaluma ya sayansi, wanasema wataalamu kwamba maji yanayoondoka katika vyanzo vya maji kama vile bahari, maziwa, mito, madimbwi ni sawasawa na tani za maji kwa mwaka mmoja trilioni 505. Sema la ilaha illallah. Maji hayo trilioni 505 tani yakishaingia kwenye mbingu, Mwenyezi Mungu hayaleti maji yote kwa mpigo, kwa sababu kwa mfano mji wa Newala ukishukiwa na tani trilioni 5 na 5 za maji, hakuna kiumbe yeyote atakayebaki kuwa salama. Kuanzia binadamu, wanyama, miti na mji wote utaharibika, kwa sababu utaangamizwa na utakuwa chini kiwango cha kufika futi 30 hadi 100 ukiwa chini ya maji. Maana yake hakuna kiumbe kitakachoonekana.